Makubaliano yetu kwamba mwisho wa semina ya wanaume tutafanya utegemezaji wa yatima na wajane ndani ya kanisa. Kwa hiyo nitaanza kusoma majina ya walengwa. Anza na kituo cha Yerusalemu. Wajane kuna Milika Mnugwa, Martha Isasage na Jacqueline Kennedy. Naomba wapite hao watu. Kituo cha Elishadai wajane kuna Bibiana Paulo, kuna Margaret Fungameza na kuna Felisa Kizi. Naomba wapite. Unaposoma unapita kwa haraka tuokoe muda. Kituo cha Yorodani wajane kuna Bia Made na Yuvensia Mbaga. Kituo cha Bethlehemu wajane kuna Kurwa Rukomanya, Esa Rusagalika, Kristina Rusagalika na Esa Mshirikale. Lakini kuna mgane pia Mzee Masunga. Kituo cha Good Hope yatima kuna John Masoro, kuna Justine Yusufu, Levis Masoro, Joel Yusufu. Wajane kuna Catherine Fanueli na Sara Mateo. Kituo cha Hebron wajane kuna Salome Maganika, Maria John. Kituo cha Nayoth wajane kuna Royce Kadongo. Kituo cha Ushindi wajane kina mjane mmoja ambaye ni Desiranda Crisante. Kituo cha Upendo wajane kuna Esa Buremwa na kituo cha Amani wajane kuna Felista Christopher. Naomba watu hao wawe wamepita hapa na nitamkaribisha mchungaji ili aweze kupita hapa kwa zoezi la kuwakabidhi vitu vilivyopokelewa.
Lakini pia kuna mtu mmoja ambaye alijitolea akaunganisha kwa wanaume, naye alileta kilo kadhaa za mchele na mafuta, mifuko 20 ya mchele ya unga, mifuko 20 ya unga alileta kwa ajili ya wajane na yatima. Hebu tumshukuru Mungu kwa makofi kwa ajili ya mtu huyo pia. Amen. Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi, Na barabara ya pili ya vumbi, barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.